Na tukisonga mbele, mtazamaji, serikali imesema haitoruhusu maandamano na uharibifu wa mali kuhusiana na matokeo ya mswada wa kifedha wa mwaka 2023 bungeni. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesema viongozi wa humu nchini wanapaswa kutumia taasisi zilizoko kutatua lalama zao. Kindiki alikuwa akiongea katika kaunti ya Tharaka Nithi, pia ametofautiana na wale wanaopinga kudhibitiwa kwa shughuli za mashirika ya kidini, akisema jopo kazi lililobuniwa halina nia ya kuingilia uhuru wa kuabudu, bali kuwadhibiti wahubiri wanaotumia dini kwa njia potovu kwa manufaa ya kibinafsi.
Mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 unaendelea kuibua hisia mseto, huku ikiibuka kuwa kamati ya bunge kuhusu fedha imekubaliana kufanya mabadiliko ya baadhi ya vipengee tata baada ya mkutano wa siku 5 huko Naivasha, huku kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Kuria Kimani ikikosa kudokeza vipengee vilivyorekebishwa. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa serikali haitaruhusu uharibifu wa mali kutokana na maandamano.
Hatutakubali ati kwa sababu hutaki sheria fulani ati utishe mwananchi kwa kwenda kuleta maandamano, kuvuruga amani, kutatiza uchukuzi wa umma ama kuvunja maduka ya watu. We will not allow it. Haitakubalika.
Kindiki alisema upande wote ambao hautaridhishwa na matokeo hayo unapaswa kutumia taasisi kama vile idara ya mahakama kupinga uamuzi huo.
Lazima tujifunze wakati tuko na malalamiko yoyote ya kisiasa, ya kiuchumi, unafikiri umefinyiliwa mahali, wewe sema malalamiko yako, na vile vile tutumie taasisi za kisheria na kikatiba kusuluhisha malalamiko yetu.
Kuhusiana na suala la mauaji ya Shakahola, Kindiki alisema serikali haitalegeza kamba katika kukabiliana na wahalifu wanaotumia kisingizio cha dini kuwapotosha waumini.
Hatutakubali kamwe katika taifa letu watu kutumia dini, kujificha katika maandiko matakatifu, kujificha katika Korani ama Biblia ili kuua watu. The government will do whatever it takes to make sure that never again in our country we have the kind of things that we have seen in Shakahola. Sisi hatupigani na makanisa, tunapigana na wahalifu na magaidi.
Waziri aliyasema hayo leo wakati wa ibada ya kanisa katika kanisa la Methodist mjini Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.